Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye tafsiri ya Qur'an tukufu leo tuko suratu Safati na tunaendelea na aya ya 75. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad nadana Nuhun falani'mal mujibun wa najjaynahu wa ahlahu minal karbil 'azim waja'alna dhurriyyatahu humul baqin wa tarakna 'alayhi fil akhirin salamun ala Nuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin thumma aghraqna al-akharin wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun aifkan alihatan duna Allahi turidun fama dhannukum birabbil alamin fanadhara nadhratan fi an-nujum faqala inni saqim fatawallaw anhu mudbirin faragha ila alihatihim faqala ala ta'kulun ma lakum la tantiqun فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم إن كذلك نجزي المحسنين innahu min ibadina almu'minin. 111. Hatuwezi kufika hapa kwa sababu ni mbali sana, lakini inaendelea kusema wabasharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin wa barakna alayhi wa ala Ishaq wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Habari za Ibrahim zinaishia katika 113, lakini aya ni nyingi, ingawa ni fupi fupi, sidhani kama tutafika kote huko, lakini tuende na namna kama hiyo. Sawa. Walaqad nadana Nuhun 75 suratu Safat. Na kweli hakika alituita sisi Nuhu kwa kupaaza sauti. Nada yunadi manake ni kuita kwa sauti ya juu, sio kuita kimya kimya. Ndio tunapata ule mnada, kwa sababu zinatajwa pale bei za biashara kwa sauti ya juu. Tunapata mnadi sala, anayewanadia watu sala kwa sauti ya juu, bila kujali kuwa hiyo ni sunna au ni bid'a. Si tunazungumza katika lugha kwamba maana ya kunadi ni kitu gani. Kwa hivyo nada yunadi manake kaita kwa sauti kali iliyosikika kila mahala katika eneo linalohusika, ndio kunadi, mnada. Kwa hivyo wala kad nadana, na akatuita sisi, na kweli hakika alituita sisi Nuhu. Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya juu, si kimya kimya. Tofauti na ile daana, hutuomba. Daa yad'u, kuomba inawezekana kimya kimya na kwa sauti, lakini nada ni lazima iwe kwa sauti. Kwa hivyo kumbe kuomba dua kwa sauti ya juu pia si kosa, itategemea na mazingira. Mazingira gani? Kama umemaliza kusali halafu unaomba kwa sauti kubwa na kuna wengine huko nyuma wamenyanyuka wanasali sala zao hawajamaliza, itakuwa si mahala pake, kwa sababu unaleta tashwishi. Tumefahamiana? Lakini kama mko pamoja mahala, hakuna mwingine anayeshughulika na jambo la kusali, ukaomba kwa sauti kubwa, si tatizo. Lakini mko kwenye kiwanja, wengine wanacheza mpira, wengine wanafanya zogo, na wewe unaomba kwa sauti kubwa, sauti zinaingiliana, itakuwa sivyo. Kwa hivyo wapi unaomba kwa sauti ya juu na wapi unaomba kwa sauti ya nini? Ya chini.
Haya ni mambo yanategemea mazingatio, lakini yote haya yapo katika dini ya Kiislamu. Tumefahamiana? Maanake kuna watu wanafikiri kuomba dua kwa sauti ni bid'a. Si bid'a kuomba dua kwa sauti. Wapi unaomba kwa sauti? Mwingine hata kunuti ile anaileta kimya kimya, watu hata wasikii. Ikiwa ni nazila, ikiwa hiyo walioizoea watu kwa alfajiri, hapana, ni mahala pa kusoma kwa sauti watu wakasikia. Tumefahamiana vizuri hapo? Sio kila dua iombwe kimya kimya, ni ziko za sauti. Na hapa Nuhu wala hakuwa na wenziwe, alikuwa peke yake na akaomba kwa sauti. Sio lazima kwamba uwe na wenzako. Walaqad nadana Nuhun, na kweli hakika alituita sisi Nuhu, basi fala neema, basi uzuri ulioje almujibuna, wa waitikiaji sisi. Mwenyezi Mungu analeta dhamiri ya jamu kwa ajili ya kujisifu, sio kwa sababu wako wengi. Akisema nahnu katika Qur'ani manake sisi ya kujisifu. Tumeshaisema sana hiyo, kwa Mwenyezi Mungu anakuwa mmoja lakini anajisifu. Hata binadamu akijisifu asema unacheza na sisi, sisi ni watu wengine bwana, eh? Na nimesema mara kadhaa, kuna mchezo hapa Zanzibar ulikuwa umetiwa TVZ unaitwa Ukombozi wa Mwafrika. Yule mzungu anajiitia mzungu anavuta kiko, hey, nataka oneshe sisi, na yuko peke yake mmoja tu, piga mikwaju hiyo, anapiga watu mikwaju, anatoa amri, anajiita sisi, eh? Leta mtu mmoja atasema sisi watu wengine, katika pride, kujisifu. Sasa Mwenyezi Mungu kwani hana haki ya kujisifu? Mungu ndiye mwenye sifa za ukamilifu kuliko wote. Akiacha mwenyewe kujisifu, sisi tutamsifu lini? Watu wenyewe sisi wazito wa kumsifu Mungu, wacha ajisifu mwenyewe kwanza, halafu sisi tena tufuate kumsifu. Kwa hivyo walaqad nadana, na alituita sisi Nuhun, fala ni'mal mujibun, basi ubora ulioje wa waitikiaji wa muhitaji ni sisi. Mwenyezi Mungu anamuitikia anayemwita, anamjibu anayemuomba, na anajisifu. Fala ni'ma, basi uzuri ulioje. Kuna neema na kinyume chake bisa, ubaya ulioje. Fala neema, basi uzuri ulioje almujibuna, wa waitikiaji sisi. Ai fala neema nahnu almujibuna, au fala neema almujibuna nahnu, kama wanavotia irabu watu wa irabu, kija neema na bisa inaondoka moja kati ya mubtada na khabari mara nyingi. Fala neema almujibuna nahnu, au fala neema nahnu almujibuna, yote inawezekana. Waitikiaji bora ni sisi. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anayeitikia bora kuliko mwingine yote anapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasikia kila kitu, anafahamu kila kitu. Hata kama utamuita kimoyomoyo tu, useme ndani ya moyo wako ya Rabbi, yeye anakusikia. Nani mwingine anayeweza kusikia zaidi ya yeye katika namna kama hiyo? Kwa hivyo yeye anaitikia zaidi. Tukamuitikia Nuhu maombi yake. Na Nabii Nuhu aliomba mambo mazito, tumeyasema kule katika sura Nuh. Manake alifika mahala Nabii Nuhu akakasirika sana na watu wake, kwa sababu Nabii Nuhu kakaa nao alfasanatin illa 50 ama miaka 1000 ukiondoa miaka 50, kwa tafsiri yote unayotaka wewe ni muda mrefu tu. Kakaa nao mpaka akafika mahala akakata tamaa. Istaghshaw thiyabahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wasarru wastakbaru istikbara. Walikuwa mwisho wakisema wanatia madole kwenye masikio hivi. Haya, toa mawaidha yako wewe Nuhu, alafu afanye hivi. Yaani wanamfanyia inda na kejeli. Wengine akipita wanafunika maguo katika nyuso, hata kuliona dude gani dubana ile kikongo ya kifichi kinaishi tu kila siku mawaidha mawaidha. Wa asaru, na wakangangania kuabudia masanamu yao, waddan wa suwaa wa yaghutha wa yauqa wa nasra. Wala tadharunna, wakahimizana msiache kamwe hali hata kumbiabudu vyenu. Maneno kila aina. Akizaliwa mtoto mdogo akishakupata kile ambao anakiona kibabu kile Nuhu, sio kwa kusikiliza kile mwanga yule. Huwa anajenga propaganda, kasumba, mashaka matupu, kapata kazi ngumu sana Nabii Nuhu. Ndio maana akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Kafika mahala akasukuma kitu. E Mwenyezi Mungu, usisaze, usibakishe katika ulimwengu huu miongoni mwa makafiri kinachotembea hata kimoja. Sitaki kusikia nyatu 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 za makafiri. Peleka wote, ondoa. Basi nishachoka mimi. Nuhu alikasirika vibaya sana. Akasema innaka intadharhum, hakika wewe ukiwa utawaacha, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako wema hawa 80 niliowapata hawa. Historia inasema 80 na wengine wanasema chini ya hapo, watapotoshwa, wataambukizwa.
Wala yalidu illa fajiran kafara. Na ninavyowaona mimi hawana wanaochozaa isipokuwa muovu kafiri. Maana akishazaliwa tu ubatizo tayari kashakabidhiwa dhamana ya kukufuru, muovu. Kwa hivyo alifika mahala na Nuhu akalisukuma lile dubana, akalipeleka dua hilo, na Mwenyezi Mungu akasema tukamuitikia. Lakini baada ya muda mrefu na kazi kubwa ya dawa aliyoifanya. Sisi kitu kidogo tu umekwenda kutoa mawaidha, watu hawakusikilizi, unawalaani. We Nuhu, kazi aliyofanya Nabii Nuhu umeifanya tarobo. Halafu Nabii Muhammad sallam kapigwa mawe Taifu, lakini hakumwiga Nabii Nuhu, akasema Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, wamenipiga mawe lakini hawanijui kama mimi mtume, wafahamu, waongoze hawa, usiwaangamize. Mtume Muhammad si Nabii Nuhu, wa marsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatujakutuma wewe isipokuwa uwe huruma kwa vilimwengu vyote, mpaka majani uyahurumie wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi kigezo chetu cha kwanza ni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lakini Nuhu naye alikuwa na haki bwana, miaka 950 ndugu yangu, mimi hata simlaumu. Hata ningekuwa mimi ningeasukuma aliyosukuma, na pengine ningesukuma na zaidi. Uwafanye wote wewe wanawake, sio mwanamume hata mmoja. Hata wakizaliwa tena ningewasukumia ili asipatikane mtoto. Mimi ningekuwa na hasira zaidi kuliko miaka 950 kwa tafsiri yote ile. Unasema na watu hao hawakusikii, wanakupiga mawe, wanakuzomea. Ah, too much. Nuhu alikuwa na subira kubwa sana. Kampa daraja lake kubwa Mwenyezi Mungu, tutamkuta inshallah peponi. Mungu atujalie tukutane naye. Basi walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Na kweli hakika alitupazia sauti Nuhu, akatuita sisi kwa sauti kubwa, na sisi ni wabora wa uitikiaji wa maombi yake, tukamuitikia. Hakusema Nuhu kaomba dua gani hapa na Mungu akafanya nini, kwa sababu hayo yanatajwa katika sura nyingine. Hapa kataka tu ukumbuke jambo hilo kwamba pia lilitokea. Alafu anasema wanajainahu, na tukamuokoa yeye wa ahlahu, na familia yake. Tukamuokoa Nuhu yeye na familia yake, isipokuwa mkewe na mwanawe mmoja. Inajulikana wazi kwenye sura Hud habari za mwanawe aliokuwa ya jabali akapigwa na wimbi akaja zake chini, na mke wake kama ilivyotajwa katika sura Tahrim, mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Sasa ahli ina maana mkewe hakuwemo wala mwanawe hakuwemo, wengine wamemfuata na wengine wanadai alikuwa na wake wawili, mmoja akakubali, mmoja akakataa, lakini almuhimu mmoja katika wake zake ikiwa na zaidi ya mmoja, ndio huyo huyo kaenda na maji. Min alkarbi alazim, tulimuokoa katika janga kubwa. Karbi ni janga, adhim kubwa, janga kubwa sana, balaa kubwa sana ilikuwa ile ya kuzamisha watu. Tukamuokoa yeye Nuhu na hiyo familia iliyotaka kumfuata. Na wengine wakasema ahli hapa haihusu familia, inahusu kila aliyemwamini ni katika ahli, kwa sababu ya ile aya akasema qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Kamwambia yeye Mola wangu, mwanangu mbona ni katika familia yangu na ahadi yako ni kweli utaokoa familia yangu. Qala innahu laysa min ahlika, akaambia si katika familia yako, innahu amalun ghairu salih, huyo vitendo vyake si vyema. Kwa hivyo ahli inawezekana watu wote waliomwamini na kumfuata wataingia katika maana nini ya ahli. Ingawa watia chumvi pale wanasema yule kwa mwana haramu si mwanawe, mke wake kamchomekea. Lakini hilo nalo baya zaidi, kuwa mke wa mtume anachomekewa mimba, hilo tena litakuwa tatizo kubwa la ziada, eh? Ni dosari kubwa hiyo, si kweli. Hayo ni maneno ya watia chumvi tu. Wa ahlahu, na familia yake, min alkarbi alazimi, au wale waliomfuata kutokana na janga kuu lile la kuangamia watu katika gharka, eh? Tukamuokoa. Waja'alna, na tukafanya dhurriyatahu, kizazi chake, humul baqina, wao ndio waliobaki, waliopanda ile jahazi wakapona, ndio salio la ulimwengu. Ndio maana watu wa dini wanasema Nuhu Adamu thani, Nuhu ndio Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni yule aliyezaa watu tukapata ulimwengu, halafu ulimwengu wote ukaangamia, akabakia Nuhu na watu waliomo ndani ya jahazi, akawa Adamu wa pili. Yani kama vile kauanzisha tena ulimwengu kutokana na watu wachache. Katika historia wanasema Adamu thani Nuhu. Kimaana sio kwamba ni Adam, yeye ni Nuhu, lakini ilifika wakati ulimwengu ukatetereka, ukaanza tena kupitia yeye. Yani shina la kwanza ni Adam, shina la pili nani? Nuhu. Kama vile mtu migomba yake yote imekufa, akachukua ile matoto ya migomba, zile mbotea au kambu, akenda Akapanda akaanzisha shamba jingine la migomba kutokana na haya matoto. Kwa hivyo ule mgomba wa kwanza ndio Adam, lile toto la mgomba lile ndio Nuhu la kwanza kabisa lililorudisha tena ulimwengu. Kuna connection kubwa baina ya Adam na nani? Na Nuhu katika mwendelezo wa ulimwengu. Na ndio maana utaona Qur'ani habari za Adam zinatajwa na habari za Nuhu zinatajwa kwa ufasaha mwingi sana, ili muweze kujua ulimwengu ulianza vipi na ulifika katika hali gani na baadaye ukabadilika katika sura ipi. Waja'alna, tukafanya dhuriyata kizazi chake, humul baqina, ndio waliobakia. Watarakna alaihi, na tukaacha juu yake, fil akhirina, ono kuja mwisho iwe alama. Kama lile kuwepo kwa jahazi kunatukumbusha siku zote kwamba Nuhu aliokoka ndani ya jahazi, na alama zinaendelea kupatikana kutokana na maisha yanavyokwenda sasa hivi duniani. Ark of Noah. Ndio maana kuna hizi gari zinaitwa Noah. Kwa Kiingereza Nuhu wanaitwa Noah. Ndio yale magari yameandikwa Noah, maana yake ni Nuhu. Hayo wao wamemwandika kwa namna yao, lakini ikiandikwa Nuh wanamuita Noah. Na ile jahazi ya Nuhu inaitwa Ark of Noah kwa Kiingereza, jahazi ya Nuhu. Sio Noah Noah kisu kitie makali, a. Sisi tunasema Noha. Ndio magari tunaita Noha, Ndio Nuhu yule. Sijui kwa nini ndio wamefananisha na jahazi ya Nuhu ile. Mbona kwenye maji inazama? Au wameamua tu wamelipenda hilo jina? Waja'alna dhurriyatahumul baqina wa tarakna alayhi, na tukaacha juu yake fil akhirina, katika wanaokuja mwisho. Akhirina, wanaokuja mwisho. Salamun ala Nuhin, amani iwe juu ya Nuhu fil alamina, katika ulimwengu wote. Siku zote tunasema alayhi salam. Hebu tuseme sote alayhi salam. Amani iwe juu yake kwa kazi kubwa aliyoifanya na shida alizozivumilia kutokana na watu wake, huyu Nuhu alayhi salam. Amani iwe juu yake. Salamun ala Nuhin, amani iwe juu ya Nuhu fil alamina, katika ulimwengu wote. Kwa hivyo haki yake akitajwa Nuhu kusema alaihi, amani iwe juu yake, na tukutana naye inshallah peponi, babu yetu Kijeba. Kijeba kwa umri, kijeba kwa misukosuko, Inna, hakika sisi, kadhalika, namna ile tuliyofanya kwa Nuhu, najzil muhsinina, ndivyo tunavyowalipa wanaotenda mema. Kama tulivyomlipa Nuhu akaokoka duniani akapona hapa, na akhera atakuwa na daraja la juu na amani iko juu yake. Basi hivi hivi ndio utaratibu wetu, wanaotenda mema duniani sisi kazi yetu kuwalipa namna hii. Inna, hakika sisi, kadhalika, namna ile ile tuliyofanya kwa Nuhu, najzi, tunalipa almuhsinina, wanaotenda mema. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika najzi almuhsinin. Kwa hivyo sasa sisi tukitaka mambo mazuri tuingie katika wanaotenda mema tu, tupate mkumbo na sisi kama mkumbo wa kina Nuhu na wengine. Innahu, hakika yeye Nuhu, min ibadina, katika waja wetu, almu'minina, waumini wa kweli kweli kabisa. Yumo katika orodha ya waja waumini, mpaka Ibilisi akasema illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako miongoni mwao waliotakaswa, hawa siwawezi. Ndio wanazuoni wengi wanasema Ibilisi akasema hawawezi mitume. Kwa hivyo innahu min ibadina almu'minina, hakika yeye ni katika waja wetu wema waumini kabisa Nuhu. Kwa hiyo tukampa hayo. Thumma, kisha baada ya kumuokoa Nuhu, agharaqna al-akharina, tukawaangamiza wale wengine waliobakia waliokataa kupanda kwenye jahazi. Kwanza tulimuokoa Nuhu kwa kuhakikisha yumo ndani ya jahazi, halafu tukawaangamiza wengine. Hii thumma agharaqna, kisha tukawatosa, tukawazamisha kwenye maji. Ndio gharq. Gharqa maana yake kuzama kwenye maji. Al-akharina, wale wengine. Kule juu aya ya 79 kasema 78, watarakna alayhi fil akhirina. Akhirina wanaokuja mwisho, akharina wengineo. Akha na akhi tofauti. Akharina wengine, akhirina wanaokuja mwisho. Akhir ni mwisho, akhar ni mwingine. Tofauti ya kha na khi tu. Rajulun akhar, mtu mwingine. Rajulun akhir, mtu wa mwisho. Wa bil yawmil akhiri, na siku ya nini? Ya mwisho. Ukisema wa bil yawmil akhiri, na siku nyingine. Umeona lugha ilivyokuwa na hatari?
Ndio maana wale walimu zamani wanaosomesha chuoni walikuwa wanataka sana utizame fatha, kisra, dhumma, sakna, lazima utizame vizuri. Ingawa walikuwa hawajui maana, lakini walikuwa wanaogopa kwa sababu walishatishwa kwamba humu ukikosea unaharibu. Kitisho kile kiliwalea wakawa na tahadhari. Hapa kwa chuoni zamani lazima mtu kachezea mikwaju. Aliposoma ile watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin thumma aghraqna al akhirin, akasema hivyo we hii ni akharina, sio ile ya mwanzo. Likaanguka gongo mgongoni. Walitucharaza kweli. Kwa hivyo ilikuwa ukifika pale unasikilizwa pale na mwalimu, ukishasogea pale unaanza kutoka mashuzi, udhu unatenguka kubebea msaafu kabisa. Thumma aghraqna la akharina, unasoma kwa kutetema. Ndio ngoma ilivyokuwa. Haya bwana, kisha tukaangamiza wale wengine waliokataa kuingia kwenye jahazi, sio akhirina wa mwisho, ile ya mwanzo. Baada ya kuyamaliza hayo ya Nuhu kwa muhtasari, anasema wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika miongoni mwa kundi lake Nuhu kweli Ibrahim. Ibrahim naye ni katika kundi la nani? La Nuhu. Ibrahim na Nuhu hawajakutana katika historia, lakini katika ule mtiririko wale waliookoka kwenye ile jahazi, baada ya Nuhu kufa vikenda vizazi, akatokea nani? Ibrahim. Kwa hivyo Ibrahim naye nasaba zake zinakwenda katika lile lile kundi ambalo Nuhu ameokoka nalo ndani ya jahazi. Umeona mtiririko ulivyo? Kwa hivyo wa inna min shi'ati, Shia manake kundi au watu ambao wana mtazamo mmoja ndio Shia. Lakini siku hizi ukisema Shia liko dhehebu maalum linaitwa Shia, kwa sababu wao wenyewe walijiita nahnu Shi'atu Ali, sisi ni kundi la Ali, wakajulikana kwa jina hilo la Shia. Lakini Shia manake ni supporters, kundi linalounga mkono jambo tu lolote lile ni Shia. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Lakini baadaye limegeuka jina la watu fulani. Kwa hivyo hilo ni jina. Lakini hapa ni kundi tu. Wa inna min shi'ati, na hakika katika kundi lake huyo Nuhu vile vile lililotokea lile lilokoka akapatikana la Ibrahim. Kweli Ibrahim kapatikana kwenye kundi hilo. Kwa Ibrahim akihesabu nasabu zake tena zinarudi kwenye lile kundi lilokoka ndani ya jahazi ya nani? Ya Nuhu. Na halafu ukija tena Nabii Muhammad sallam naye akihesabu nasabu yake anafika kwa Ismaili, kwa Ibrahim. Akifika kwa Ibrahim, Ibrahim naye anafika kwa Nuhu kwenye lile kundi, ndio yale yale. Na Musa naye akihesabu nasaba zake alayhi salam anafika tena kwa Ibrahim. Na Isa naye anafika kwa Ibrahim. Ndio maana sisi Waislamu, Wayahudi, Wakristo tukigombana wakati mwingine ni kuto kujitambua tu. Kwa sababu mwisho wa yote lazima turudi kwa Ibrahim na turudi kwa Nuhu. Ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, ukiwa Myahudi. Maana hao tunaoamini wote mwisho wanarudi kwa Ibrahim, mwisho wanarudi kwa Nuhu, na mwisho wa yote kwa Adam. Wakati mwingine unauona kama ugomvi wenyewe ni wa kijinga sana, kwa sababu kumbe ukoo mmoja huu. Ndio yalitokea hapa. Alikuwa kwa padre mmoja hapa anaitwa Padre Dale. Alikuwa kwenye kanisa la Mkunazini pale, lile kanisa kubwa la Anglican la Mkunazini. Aliletwa pale mzungu mmoja kutoka Ujerumani anaitwa Dale. Akajifunza Kiswahili, akajua Kiswahili kweli kweli. Akawa anazungumza Kiswahili sana, nakaa na watu wanakunywa kahawa na nini. Akaandika kitabu kinaitwa Wana wa Ibrahim, mpaka leo kipo. Akawataja Waislamu, Wayahudi na Wakristo. Kitabu kile mle ndani akasema sema, lakini akakutugonga sisi Waislamu, akatupiga piga, akatetea Ukristo, Uyahudi akaupuliza puliza hivi kama vile hautaki. Lakini Uislamu akautandika, alafu Kristo akautetea. Umefahamu? Akatokea shekhe mmoja kutoka Kigoma anaitwa Kaluta Amri Abed, maarufu Sheikh Amri Abeid. Hata uwanja wa Arusha umepewa jina la Sheikh Amri Abeid kwa sababu ya Kaluta Amri Abeid. Alikuwa kiongozi wa chama cha TANU na mpigania uhuru wa Tanganyika, lakini alikuwa mwanachuoni na hivi. Akaandika kitabu kinaitwa Mwanamkuu wa Ibrahim, majibu ya kitabu cha Wana wa Ibrahim kilichoandikwa na Padre Dale. Akamtandika naye, akamnawa. Nivisoma vitabu vyote viwili vile, niliona raha kweli kweli, raha juu ya raha. Huyu kasema na huyu kajibu. Sasa mwanamkuu wa Ibrahim ni Ismail kama utakavyokuja kuona, ambaye ndio baba wa Waislamu. Ndio kwa Mtume Muhammad sallam nasaba yake inapita kwa Ismaili inafika kwa Ibrahim. Akazeleza kwa kirefu sana.
Ukivipata vitabu hivyo utaona raha kabisa, eh? Vipo vitabu hivyo lakini mpaka uvisake kwa sababu vya zamani sana. Wa inna min shi'ati, na hakika katika kundi lake huyu Nuhu vile vile la Ibrahim, kweli Ibrahim amepatikana. Idh jaa rabbahu, alipomjia Mola wake, biqalbin salimin, na moyo uliosalimika na shirki. Idh jaa rabbahu, Ibrahimu alipomjia Mola wake biqalbin salimin, na moyo uliosalimika na shirki. Hapa ndo tunawaambia wale watu wetu waliokuwa hawataki kufahamu kuwa Qur'ani inaweza kuzungumza kwenye neno kwa maana ya pili, sio ya kwanza. Jaa rabbahu, kamjia Mola wake vipi? Kenda kwa miguu mpaka kwa Mungu. Kamjia Mola wake maana yake nini? Kamwamini Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika na shirki. Ndio jaa rabbahu, sio jaa maana yake katembea kwa miguu. Kwani Mungu uko mahala maalum fulani anapajua akamwendea? Sasa jaa rabbahu maana yake nini? Kamjia Mola wake biqalbin salim, yani kamwamini Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika na shirki. Yani washirikina wanamwamini Mungu, si kwamba hawamwamini Mungu, lakini wanasema hatoshi au ana wasaidizi. Kwa hivyo hawajamwendea Mola wao kwa moyo uliosalimika na shirki, wamemwendea Mola wao kwa moyo uliochanganyika na shirki. Ibrahimu kamjia Mola wake na moyo uliosalimika na shirki, maanake kamwamini Mungu peke yake, hajamshirikisha na jambo lolote. Ndio idh jaa rabbahu, alipomjia Mola wake biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika na shirki. Maanake alipomwamini Mwenyezi Mungu kwa moyo thabiti usiokuwa na ushirikina wa aina yoyote. Kwa hivyo maana ya jaa hapa haiwezi kuwa ya kwanza, lazima iwe maana ya pili ya neno. Na tumesema katika lugha, ingekuwa lugha zote kila neno lina maana moja tu, hizi lugha zingekuwa na upungufu mwingi kuliko uliopo sasa. Maana lugha zote zina upungufu, lakini ingekuwa sasa lugha kila neno lina maana moja tu, kama vile namba moja ni moja, mbili ni mbili, tatu ni tatu, nne ni nne, tano ni tano, sita ni sita, saba ni saba, nane ni nane na tisa ni tisa na sifuri ni sifuri. Hakuna namba yenye maana mbili. Mpaka ikichanganywa na mwenziwe ikiwa 11, 12 itakwenda kwa mujibu wa mchanganyiko. Ingekuwa maneno yote ya lugha zote duniani yana maana moja moja tu, ingekuwa kama namba, na namba hazitoshi kusema. Lugha inataka unyambue, mara uende huku, mara uende huku, mara uende huku. Ndio sema yule jamaa nimemvulia kofia. Maana yake nini umemvulia kofia? Maana yake nimemheshimu, sio lazima uivue uiweke chini. Tumefahamiana? Maana yake nimemheshimu. Au fulani bwana anamkodolea macho mke wa watu, maana yake anamtamani. Kwani kukodoa macho tu, kwani kuna tatizo gani kubwa? Mmeshaikodoa kwenye kamera pale. Ndio naitaka hiyo kamera. Hiyo kamera kwani naitaka mimi kwa kuikodolea macho? Maana ya pili, anamkodolea macho mke wa watu, manake anamtaka. Pengine anamtizama kwa haya sasa kila kipita. Hakika maana yake moyo wake ushampenda. Kwa hivyo maana ya pili ndio inayozungumzwa, sio ya kwanza. Lugha duniani haisemi kwa maana moja tu ikawa lugha kujitosheleza. Lazima iseme neno moja kwa maana zaidi ya moja katika baadhi ya maeneo, ndio lugha itakuwa tajiri na kujitosheleza. Tumefahamiana? Fulani kabwaga manyanga. Kabwaga manyanga maana yake nini? Kashindwa. Ingawa wale wengine kule manyanga kwao ni kitu kingine. Manyanga ni haya yanayoning'inia kwenye utupu wa mwanamume chini huku kwao inaitwa manyanga. Kwa hivyo kama kabwaga manyanga maana yake kaiweka chini. Lakini maana ni hiyo hiyo. Kwa hiyo manyanga ni zile njuga unazovaa huku miguuni kwa ajili ya kucheza, wanaocheza ngoma zile ndio manyanga yale. Kabwaga manyanga maana yake yule manju mchezaji wa ngoma kavua zile njuga kashindwa mapambano yale. Ndio kabwaga nini? Manyanga, yani kashindwa. Kwa hivyo lugha inaweza kwenda namna hiyo, na Qur'ani ni bingwa katika lugha, kwa hivyo itatumia maana ya pili mpaka maana ya tatu wakati mwingine. Idh jaa rabbahu, alipomjia Mola wake, biqalbin salimin, na moyo uliosalimika na shirki. Manake alipomwamini Mwenyezi Mungu Mola wake kwa imani ya upweke kwa Mungu ni mmoja tu, hajashirikishwa na jambo. Idh qala li abihi, pale aliposema kumwambia babake, Na wanazuoni wengine wanasema huyu si baba yake wa kumzaa, ni ami yake au baba yake wa kumlea, na wengine wanasema ni baba yake wa kumzaa. Lakini Qur'ani haikusema kwa ni baba yake wa kumlea, sijui ami yake, imesema baba yake tu. Sasa kutafuta tafuta huko alikuwa wa kumzaa, hakuwa wa kumzaa, alikuwa kumlea, ni kulazimisha tu kitu. Kwani akiwa baba yake litakuwa tatizo liko wapi kwa baba yake? Labda ati baba yake kafiri, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Mbona tumeona Nuhu mwanawe mmoja akakataa kupanda kwenye jahazi? Mbona Nuhu na Luthu wake zao hawakutaka kuamini wakaangamia? Ha? Mbona mke wa Firauni alikuwa muumini na Firauni mumewe hakuwa muumini? Hasa kuwa baba yake au mama yake au shemegi yake au mkewe, hasa kwa zama hizo ndio nini maana? Kwa hivyo haina haja ya kulazimisha, tuseme tu baba yake, alafu anayekwenda ndani tena khiari yake anachotaka kutafuta. Idh qala li abihi, alipomwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake. Hawa watu wake utawaita nani sasa? Maanake qaumi ni jamii yake ile ile aliozaliwa mle mle, wanazungumza lugha moja na utamaduni mmoja. Kwa hivyo inaonekana baba yake na ile kaumu yake hawakuwa na imani aliyo nayo yeye. Akamwambia baba yake na ile kaumu yake, madha taabuduna, nini mnaabudu nyinyi? Istifhamu hii istifhamu taubihi ya kejeli, ndo nini mnachoabudu hichi nyinyi? Mnajihangaisha bure. Sio kwamba akijui anauliza nini mnaabudu, anakijua tu. Na maneno ya mbele yanaonyesha wazi kuwa anajua anachokiabudu. Ndo nini hichi mnaabudu? Mnaabudu nini nyie? Anawaambia kwa kuwakemea na kuwakataza, sio maana yake hakijui wanachokiabudu. Kwa hivyo istifham inkari taubihi, istifham ya kupinga na ya kubeza kile wanachokiabudu. Madha taabuduna, ndio nini mnachoabudu nyinyi? Aifkan alihatan, basi vizushi tu viabudiwa, duna Allahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, turiduna, ndo mnavyovitaka. Mmezua tu vitu hivi. Aifkan, je, vizushi tu, alihatan, viabudiwa, duna Allahi, pasina Mwenyezi Mungu, turiduna, ndo mnavyovitaka nyie kuviabudu hivi vizushi, mmevizua wenyewe tu basi. Kwa hivyo ina maana ile madha taabuduna alikuwa sio kwamba havijui, anavijua, anavinyanyapaa, anavidharau. Nini hivi mnaviabudu nyinyi? Mmezua wenyewe hivi viabudiwa dhidi ya Mungu mwenyewe aliumba kila kitu, tena ndo mnavyovitaka hivi, mkamwacha Mungu. Vipi bwana? Alikuwa mkali Nabii Ibrahim kwa watu wake, na wao wakarudisha ukali, yakawa mapambano kwa mapambano, dawa ya moto ni moto, kila mmoja akaleta moto wake. Aifkan duna Allahi turiduna, basi vizushi tu dhidi ya Mwenyezi Mungu ndo mnavyovitaka. Fama dhannukum, basi nini dhana yenu nyinyi birabbil alamina, kwa Mola wa vilimwengu vyote? Hamna hata mawazo hivi juu ya Mwenyezi Mungu wa vilimwengu vyote, hata dhana hamdhani, mmo ndani ya masanamu tu. Fama dhannukum, basi nini dhana yenu? Maanake wakati mwingine inakuwa hata dhana inaweza kusaidia, angalau ukadhani tu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbi, wale ambao angalau wanadhani kwamba watakutana Mola wao. Maka ukidhani wakati mwingine nakuchukulia tahadhari. So unataka kupita mahala pana kipori kikubwa, ukasema hapa panaweza kuwa pana nyoka, ngoja nichukue fimbo. Ile dhana tu ya kwamba pana nyoka itakupa tahadhari uchukue fimbo. Lakini ukijiamini hapana lolote hapo, ukapita ukakutana na kiumbe huko. So balayo ile dhana inaweza kusaidia. Au bwana, tumepata lifti, tutakwenda shamba na kurudi. Lakini ngoja nichukue nauli bwana, lile gari kuharibika ile. Dhana tu ile. Mnakwenda gari limeharibika, kama hukuchukua nauli ushalala njiani. Kwa hivyo dhana wakati mwingine inasaidia kutahadhari. Basi fama dhannukum, nini walau dhana yenu nyinyi birabbil alamina, kwa Mola wa vilimwengu vyote. Hamdhani basi angalau yupo Mola wa vilimwengu? Mmo tu mnaabudu masanamu. Lakini yote haya yanapita sikio moja, yanatoka sikio jingine. Watu hawajali. Akaona yeye, ngoja nitafute hoja. Huku kwenye kujenga hoja ukikaa na watu wapumbavu ndio balaa. Hakuna balaa kubwa kuliko kujenga hoja mbele ya watu wapumbavu. Mtu mpumbavu hajengeki hoja bwana, atakuleta kijingajinga mpaka utafanya jambo lilokuwa silo. Tumefahamiana? Nabii Ibrahim alikutana na watu wapumbavu kule Namrudhi mwanzo, Alipata naye hoja ya kipumbavu, unajua ile aliposema kwamba qala rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, akasema Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na kufisha. Yule Namrud akasema wa ana uhyi wa umitu, nami naweza hivyo hivyo kazi ya kutoa hai na kufisha. Akamwambia vipi? Akasema haya. Akapiga kengele, kachero wa jela, nenda kaniletee watu wawili, mmoja kesho kahukumiwa kunyonga na mmoja kesho anamaliza kifungo. Wakaletwa. Akasema no, kesho alikuwa afe, mimi namsamehe kifungo na saini, kuanzia leo unakuwa huru. Unaona, nampa uhai huyu, namuondolea mauti ya kesho. Na huyu mwingine kesho alikuwa anamaliza kifungo, lete upanga, akamkata kichwa. Akasema no, namua uhyi wa umitu, nahuisha nafisha. Jinga lile jitu. Hakushindana na mjinga nako kazi ngumu kweli kweli. Akaona da, hii hoja hii itakuwa tabu. Akaambia okay, basi sawa, hili tumemaliza, ngoja nikupe hoja ya pili. Mwenyezi Mungu analitoa jua mashariki siku zote linazama magharibi. Sasa wewe kama Mungu ulifanye kinyume chake. Akadua. Sasa ukishindana na mjinga lazima utafute kitu ambacho hawezi akakipindua na kukivuruga. Tumevamiana? Na ujinga anaweza kuwa anajitia tu mwerevu kuliko wewe, lakini anajitia pambani, ajifanye hajui. Kama wewe mtume kweli, ngoja tukupe mwanamke tasa, halafu tukuozeshe, tunasubiri watoto. Haya, utafanyaje? Akasema fanadhara nadhratan fi nujumi, akatazama mtazamo mmoja katika nyota. Na wale watu walikuwa wanaamini sana mambo ya nyota, ilikuwa wanabeba sana ramli. Hatoki mtu kwenda safari mpaka atizame nyota gani leo, zohali saa ngapi saizi, leo Jumamosi, leo lini Alhamisi, eh? Ndio zohali usiku wake huu kwa watu waganga. Mchana ni mushtara. Yaani tangu saa 12 wasema ishaingia zohali. Hivi sasa hivi wanasema waganga zohali ishaingia. Leo si saa 1 zohali kamili hii hapa. Kwa taratibu zenu nyinyi waganga, au vipi mzee? Na kafara yake kuku mweusi saizi uchinje na uvae kaniki na hivi ujipake makaa na shubiri chungu nyeusi, ali mradi hatari. Fanadhara nadhratan fi nujum, akatizama mtazamo mmoja katika nyota. Na wanasema siku ile ilikuwa ni siku ambayo watu wanatakiwa watoke waende kufanya ibada huko, au waende wakafanye mambo fulani ya sherehe nje ya mji huko. Sasa yeye hataki kwenda, akaona afanye jambo. Fanadhara nadhratan fi nujumi, akatizama mtazamo mmoja katika nyota. Faqala, akasema inni saqimun, mie leo nitaumwa kwa mujibu wa nyota hii. Leo mie nikifika huko kwenye ukumbi wenu sherehe zenu nitapata homa, bora nibaki. Ndo ramli inavyosema. Wafasiri wengi wametafsiri hivi ndivyo sema, wako waliosema penginevyo. Hakuwa akiamini nyota lakini alitaka kuwakamata wale kwa ile imani yao, wamruhusu abaki, wasimtilie nini shaka, na waseme barabara, sasa kawa pamoja na sisi. Mimi nilikuwa na kocha mmoja mpirani anaamini ushirikina sana. Sasa kutaka kucheza mechi tu, bwana itabidi shekhe bwana tupate hirizi bwana. Basi naambia mimi nakwenda kuandika hirizi kwa sababu najua naandika yangu mwenyewe. Afu navaa mimi. Basi ingia vipi? Naambia nishavaa hirizi. Wapi? Amevaa matakoni kocha kukuonesha tapatabu kidogo. Okay basi ingia. Inakuwa tena hakuna tabu yetu, sio vaa hirizi chochote. Lakini sasa nataka kumkwepa asinidadisi katika yale mambo. Fanadhara nadharatan fi nujumi faqala inni saqimun. Hoja Ibrahim ya kumkwepa yule au kuwakwepa wale watu wasimchukue wasimng'ang'anie kwenda. Wakasema ala, kesha kuwa kama sisi siku hizi kila kitu wanatazama nyota, barabara safi, basi baki huko huko. Tumefahamiana eh? Anatafuta kuwakwepa. Fanadhara nadharatan fi nujumi, akatizama mtazamo mmoja katika nyota. Faqala, akasema inni saqimun, mimi ninaoma mgonjwa. Wamakatha fihim shahran saqiman yuanuna suqumahu wa shakwahu. Saqimun, mimi mgonjwa na homa bwana, siwezi kuja kwenye hizo pirika zenu. Wakamwacha. Fatawallau anhu, wakamwacha wao mudbirina, kinyume nyume, yani wakamwacha mgongoni, wakaenda kwenye shughuli zao, wakamwacha nyuma. Fatawallau anhu, wakamwacha mudbirina, kinyume nyume, yani wakamwacha nyuma yao, wao wakaenda zao mbele kwenye shughuli zao wanakokwenda huko, kwa kuamini kwa huyu ni mgonjwa. Nasema barabara nishawapata. Kwa hivyo hii inaitwa mkakati. Kuna wakati mwingine kazi ya dawa inataka mikakati. Sasa hii mikakati migumu kweli kweli. Huyu kasema Kasema, akatazama kwenye nyota akamwambia hivi, mkakati mgumu sana. Hasa sisi humu shekhe akiwa kiongozi wa chama kinachotawala tu mnamuita kafiri. Huo mkakati wa kusimamisha Uislamu utakuwa lini? Watu hawajui mikakati. Ibrahimu alipiga ramli kwa mkakati. Sisi hapa wala katika jambo ambalo Waislamu tunafeli kusimamisha Uislamu, hatuna mikakati. Tumefahamiana? Ya kuendeleza Uislamu mikakati hatuna. Tuko tu tufanya zogo. Na ndio maana mimi sitaki kujiunga na kundi lolote la harakati za Kiislamu. Maisha yangu mpaka kufa nishapa. Sijiungi na kundi lolote la harakati. Mimi nikikuona unafanya mambo ya Kiislamu mazuri, nitakuunga mkono katika yale mambo tunakubaliana. Ukifanya sio, najisebua. Ah, sebu baba, nakaa pembeni. Ndio nilivyoamua. Kwa sababu nishaona haya mambo ya makundi, mara kundi hili, mara kundi hili, mara kundi, tunagombana tu, tunaitana makafiri, hakuna mkakati wote wa kuendeleza Uislamu humu ndani. Vurugu tu. Mara tugombanie pesa, mara tugombanie madaraka, mara fitina, mara tuitane makafiri. Ndio jambo lililojaa kwenye makundi haya ya Kiislamu. Dawa yake ni kukaa tu ukafundisha, ukafanya kazi zako za dini, mkakati ni wako mwenyewe. Utausaidia vipi Uislamu siku ya Kiyama? Useme ya Rabbi, muisaidie Uislamu kusogea hapa kwa bidii hii na hii na hii, ni hukumu. Bas, ngoma imekwisha. Hawa binadamu hatuwawezi katika haya makundi. Na kila siku anakuja mapya. Katoka Salafia ataingia Baadia, akitoka Baadia ataingia Kablia, katoka Hizbu Tahariri, Hizbu Kombozi, ataingia Hizbi Inqilabi, Chama cha Mapinduzi, akitoka kila kitu itakuwa makundi namna hii. Kila siku. Na kila anayekuja finari jahannama, wenzake wote makafiri, Muislamu yeye peke yake. Hivi kila siku. Sitaki makundi. Kazi yangu ni kusomesha ninachokijua, nikautetea Uislamu kwa namna ninayoijua mimi, finito. Sina zaidi. Tumefahamiana? Sasa nishaona hatari za haya mambo ya makundi. Mpaka nitakufa ndio kiapo changu. Sijiungi na kundi lolote. Nitamjibu Mungu kwa nini sitaki makundi. Fanadhara nadharatan fi nujum. Akatazama mtazamo kwenye nyota, faqala inni saqimun fatawalla anhu mudbirina, wakamwacha kinyume nyume. Faragha, akanyemelea, ila alihatim, kwenda kwenye viabudiwa vyao. Yale masanamu akayanyemelea, akaenda pole pole. Kwa nini kanyemelea? Kwa sababu huenda watu hawajaondoka wote, isijekuwa kuna mmoja akajibanza anamtizama. Faragha, akanyemelea nyatu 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 nyatu, pole pole, bila sauti, kimya kimya, ila alihatim, kwenda kwenye viabudiwa vyao. Faqala, akasema kuiambia masanamu, ala taakuluna, mbona hamli? Na inaaminika alikwenda na chakula, nyama, mikate na nini. Kisa, bwana, nyie miungu hamli chakula cha karibuni. Anaambia yale masanamu kwa kuyafanyia kejeli, ala taakuluna, kwa nini hamli nyie? Au wengine wasema hajenda na chakula, sema siku zote na kuoneni mko hapa masanamu nyie, mbona sijaona hata siku moja kula chakula, hamna njaa nyie? Haya, mtu mwingine anaweza kusema huu ni upumbavu. Wewe unaonaje? Si upumbavu? Taweza kusema wazimu, si upumbavu wala si wazimu. Anazidi kujenga hoja na kuambia kama kuna mtu ananichungulia atizame ninayoambia masanamu yake anayoyaogopa na kuyaabudu, naambia mbona hamli, alafu yanijibu. Ujenzi wa hoja unataka wakati mwingine ujichetue kidogo, ujifanye kama hamnazo, ndio hoja itafahamika. Anasema ala taakulun, mbona hamli? Anaambia masanamu, malakum, mna nini nyinyi? La tantiquna, hamtamki, hamnijibu, mabubu, mko kimya. Na kuulizeni hamli, mbona mmenyamaza? Kejeli na inda wakati mwingine ni hoja pia. Kwa hivyo anajenga hoja ili kama kuna mpumbavu yoyote anayemchungulia afahamu kuwa hiyo miungu haiwezi kufanya lolote. Haya, faragha alaihim, akainyemelea tena dharban bilyamini, kuwapiga kwa mkono wa kulia. Dharban, pigo, bilyamini, kwa mkono wa kulia. Wako lo tafsiri yamini hapa kwa mkono wa kulia, na ndio tafsiri iliyo dhahiri kabisa. Akawapiga kwa mkono wa kulia, alichukua shoka au panga au nyundo au chochote kile. Wengi wametafsiri shoka, akawapiga kwa mkono wa nini? Wa kulia. Na wengine wanasema bilyamini kwa kiapo alichokula, kuwa haya masanamu kama hayatonijibu ninachokisema, wallahi Nitayavunja vunja, kwa sababu kule kasema tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina, na hapa nitayafanyia mkakati masanamu yenu baada ya nyie kuondoka kinyume nyume mkaniacha, sitoyaacha. Alikula kiapo. Kwa hivyo biliamini, kwa kile kiapo alichokula akatekeleza kuyapiga. Na wengine wanasema biliamini kwa mkono wake wa kulia. Tafsiri ya walio wengi iliyo dhahiri ni kwa mkono wako wa kulia. Kwa hivyo Nabii Harun, Nabii Ibrahim hakuwa akitumia mkono wa kushoto. Tumefahamiana? Lakini wale waliosema biliamini kwa kile kiapo alichokula cha kusema tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. Utazikuta hizo tafsiri ninazokuambia. Ingawa kuna baadhi ya watu hawapendi mimi nikitoa tafsiri zaidi ya moja, kwa sababu washazoea ile moja. Sasa ukigusa ile nyingine unasema hiyo hatutaki. Sawa, sijaisisitiza kusema lazima ni hii. Tumefahamiana vizuri hapo? Tafsiri mashuhuri ndiyo akawapiga kwa mkono wa kulia. Lakini mantiki ya kutajwa mkono wa kulia ni nini? Kwamba upigaji lazima uende kwa mkono wa kulia. Ina maana ukitumia shoka kwa mkono wa kushoto hairuhusiwi kuchanja wala kupiga. Au kuna fadhila kubwa kwa kupiga kwa mkono wa kulia? Kama kula sawa, inajulikana sunna tule kwa mkono wa kulia. Je, kuna sunna ya kuchanja kwa mkono wa kulia? Kupiga bakora, kwa mfano mtu mzinifu anapigwa bakora 100, ina maana anayekuja lazima atumie mkono wa kulia katika kupiga. Akipiga wa kushoto zitakuwa zifai. Kuandika, sasa ulazima wa kuwa mkono wa kulia uko wapi? Hasa ile tafsiri ya pili, mtu akijenga akasema biliamini kwa kile kiapo alichokula, atakuwa akakosea wapi? Oh, unaleta tafsiri ngeni ngeni. Kwa nini unafikiri tafsiri zote zinakuwa mwenyeji? Tafsiri ni ngeni kwa sababu kuna mambo hayajulikani, haziwezi kuwa zote mwenyeji. Ala kule hali, hakuna mjadala mkubwa katika hili, lakini nakudokeza kwa wengine wasema kwa kile kiapo alichokula. Tumevamiana. Darban bil yamini, akawapiga pigo kwa mkono wa kulia au akapiga pigo kwa kile kiapo alichokula. Fa aqbalu ilayhi, wakamwelekea yeye, yazifuna, wanapiga makelele, sio yale masanamu. Wale watu waliporudi, hapa kaeleza kwa mukhtasari, katika maeneo mengine inaelezwa kwa wazi kwamba alipomaliza kuyavunja akakaa kitako. Wale wamerudi kwenye shughuli zao, kitu cha kwanza wanakwenda kusalimia masanamu, wakafika wakauta yamefanyaje? Yamevunjwa vunjwa, na ikasemwa shoka limewekwa kwenye bega la mmoja wao. Kwa hivyo walipoyaona tu hakuna aliyebaki ambaye alisema anaumwa hakuja isipokuwa Ibrahim, ndo aliyofanyia. Man faala hadha bi alihatina, nani aliyofanya hivi kwa viabudiwa vyetu? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wakasema tumemsikia kijana mmoja anayataja taja kwa ubaya anaitwa Ibrahim. Wakamjia, fa aqbalu ilayhi, wakamjia yeye, yazifuna zafa, yazifu ndio ile zafa, zogo, zafa, yale maulidi ya zamani huku sana yafanywa Tanga, wanafanya Mombasa, wanatoka watu na maandamano, hey, zafa, wanapiga dufu, hey, twalie mtume Allah, mengine yanasomwa wima. Wakana sallallahu alayhi wasallam shadida alhayai watawadhu'i, watu washakiria umo njiani, ndio zafa. Sasa yazifuna maana yasema kwa shangwe na zogo wakamjia, huyo huyo ndio alovunja huyo. Aqbalu ilayhi yazifuna, wakamjia wanafanya zogo kwa makelele, wanapayuka, limewagusa, limewauma, kawashika ndipo. Fa aqbalu ilayhi yazifuna, basi wakamwelekea yeye wanapiga mazogo. Qala, akasema kuwatuliza, ataabuduna ma tanhituna, je, mnaabudu mnavyovichonga? Mmechonga wenyewe alafu mnaabudu vinyago vyenu, wapumbavu wakubwa nyinyi. Tena wakati wanazogo na yeye anawapandishia juu kwa juu, imekuwa kama nini, majogoo au paka wanapokoromeana, wow, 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 na yeye anakoroma, wakikoroma naye anakoroma. Ataabuduna, ndo mnaabudu, ma tanhituna, mnavyovichonga, mnavitengeneza wenyewe vinyago hivi. Wallahu khalaqakum, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kakuumbeni nyinyi, wama taamaluna, na mnayoyafanya yote hayo kayaumba yeye. Hivyo vinyago kaviumba yeye na nyinyi kakuumbeni. Maana kametumia mawe yake, metumia udongo wake, metumia mbao zake, kila kitu kakifanyia yeye.
Vipi tena kitu unakitengeneza wewe alafu unakiabudu? Akili gani? Ndio yale akili za baadhi ya watu wapumbavu. Baba mwanawe akiwa tajiri anamwamkia shikamoo mwanangu. Ala, umemzaa mwenyewe unamwambia shikamoo vipi? Wewe umemtangulia. Tumevamiana vizuri hapo? Kwa hivyo mnaabudu mnavyovitengeneza wenyewe, maanake kabla hujakitengeneza hakikuwepo. Kwa hivyo vipi tena unakiabudu wakati wewe umekuwepo mwanzo kabla ya yeye? Kama yeye ndio Mungu wako, si alikuwa wewe mwanzo kabla yako wewe? Na hapa ndipo inapojengeka hoja kwamba Mwenyezi Mungu ya kiakili huwa al-awwalu wal-akhiru, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho. Kwa maana lazima anayekuumba awe yeye mwanzo. Ikiwa baba yako kaja mwanzo na yeye kakuzaa wala hajakuumba na mamako tena, alokuumba atachelewa vipi? Sio lazima uweko mwanzo. Sasa unakiabudu ulichokitengeneza vipi wakati wewe umekuwepo kabla yake? Ataabuduna ma tanhituna, mnaabudu mnavyovichonga vinyago. Wallahu khalaqakum, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kakuumbeni nyinyi, wama tafaluna, na mnayoyafanya vitendo vyote vile kakuumbieni, kwa sababu kakupeni mikono, kakupeni kila kitu, kila unachofanya ndio hicho hicho. Basi wao hawakutaka kujibu hoja. Ndio kawaida watu wakushindwa hoja wanakimbilia maguvu, wanakimbilia mabavu, badala ya kukaa kumjibu wao wanaweka mkakati wa kumwadhibu. Jibuni hoja, sio mnatoa adhabu. Ndio ile unamwambia jambo, wewe huna adabu wewe, hebu mkamateni huyo. Suala la adabu likae mbali, jibu nayo yasema. Madikteta wote duniani wakishazidiwa hoja hawataki mazungumzo, wanatumia mabavu walionayo wao. Qalu, wakasema kwa udikteta sasa, ibnu lahu bunyanan, mjengeni jengo huyu, faalquhu fil jahimi, basi mtupeni katika moto unaowaka kwa ukali kabisa. Wakaita jahim, fukuto, joto kali sana. Ibnu lahu bunyanan, mjengeni jengo. Wanazuoni wamesema mwekeni kuni zipandane ziwe kama ghorofa, alafu mumtupe humo ndani, muwashe moto, alafu muone kama atatoka. Na ndo tafsiri ya walio wengi. Lakini wako waliosema ibnu lahu bunyanan, muandalieni mkakati, mjengeni jengo. Siku hizi wanasema mchoreeni mchoro, mpangieni mpango, mumtumbukize kwenye kitu cha kuunguza. Hiyo ni ya watu wa tawili. Yaani tafsiri za kawaida ni kwamba watu wakakusanya makuni alafu wakatupa. Na wanaulizwa nani baada ya kuwashwa kuni hizo walisogea au walimtia kabla hazijawashwa? Wanasema walimfunga makamba wakamuingiza na makuni yale alafu wakawasha wakakaa pembeni. Wengine wanasema waliuwasha moto ukawa mwingi alafu wakatafuta kitu kama manati wakamuingiza wakamtupa. Wengine wanasema alikamatwa huku ubera ubera sarambe ubera ubere mikono huku alafu mrushe huyo, wow, akarushwa huko, wao wamekaa mbali kwa sababu moto haufikiki. Kila mmoja anasema lake, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, manake aliwekwa katika moto mkali. Bunu lahu bunyana, mjengeni jengo, falquhu, mtupeni, fil jahimi, katika moto mkali, katika fukuto la moto linalowaka sawa sawa. Faradu bihi kaidan, wakataka kwa kufanya hivyo au kwa huyo Ibrahim kumwekea mkakati, kumfanyia mbinu. Faja'alnahum lasfalina, tukawafanya wao ndio watu wa chini kwa kumuokoa Ibrahim kutoka kwenye moto. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anaieleza kwa mukhtasari, haielezi yote aliokoka vipi kwenye ule moto. Lakini kwenye aya nyingine akasema qulna ya naru, kuna mtu anasema neno eh? Nimesikia kama neno hapa limesema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukauambia moto kuwa baridi na salama kwa nani? Kwa Ibrahim. Uwe baridi na salama. Wanasema wanazuoni, angesema kuni bardan, kuwa baridi tu, ingegeuka barafu, na barafu inaweza ikamuumiza vile vile, ikaongezwa wa salaman na amani. Si kama wewe unataka juice, niletee baridi lakini yenye kunywika. Kama ukaletewa baridi barafu ndio juice utainywa? Iwe baridi lakini inanywika. Kwa hivyo baridi na salama pia, si baridi tu. Maana baridi nayo vile vile inaweza kuwa adhabu. Joto na moto inaweza kuwa adhabu, na baridi vile vile na maji vinaweza kuwa adhabu. Kwani Firauni kaangamia kwenye nini? Maji. Kwa hivyo maji yanaweza kuwa adhabu vile vile. Lazima iwe salama. Bunu lahu bunyana, mjengeni jengo, falquhu fil jahimi, basi mtupeni katika moto mkali. Faradu bi kaidan, wakataka kumfanyia njama, faja'alnahum lasfalina, tukawafanya wao ndio watu wa chini. Wameshindwa manake.
Wa chini, manake wameshinda. Wakala, na akasema Ibrahim baada ya tukio hili, hawa watu hawafai kukaa nao, mie basi tena nishapona nishaokoka, lakini kurudi tena kwa watu vichwa ngumu hawa, basi watanifanyia baya kuliko hili, na sijui kama Mungu ataendelea kuniokoa tu kila mara. Pengine naweza kusema basi bana, wewe nenda zako, nitamleta mwingine. Mungu ana khiari yake. Kwani lazima nitetee mie tu siku zote? Kwani nikifa shahidi katika dini yake si basi? Faqala, akasema inni, waqala, na akasema inni dhahibun ila rabbi, mimi nakwenda kwa Mola wangu, sayadini, ataniongoza. Wapi anakwenda kwa Mola wake? Anahama katika mji ule, nitapata muongozo mwingine. Sio dhahibu ila rabbi kwamba nakwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwani anamjua alipo. Siku ile tumesema idh jaa rabbahu biqalbin salimin, alipomjia Mola wake kwa moyo uliosalimika na shirki. Na hapa anakwenda kwa Mungu, anakwenda vipi? Ikulu. Ndio tunarudi yale yale kusema, ukichukua maana ya kwanza tu katika kila aya utafika mahala utatoka kwenye mstari. Na hata hao watu wa dini nyingine kwenye vitabu vyao waliikosea lugha. Walipoikosea lugha tu wakaanza kupotoka. Kama neno mwana katika lugha kongwe kabisa za Kiebrania haikuwa na maana ya mtoto kila pahala. Hata siku hizi vijana Dar es Salaam pale, mtu rafiki yake, mwanangu twenzetu, mwanangu, mwanangu wewe twenzetu mwanangu, kwani mwanawe kamzaa? Si rafiki yake anamuita mwana? Ha? Mwanajeshi, kwani jeshi linazaa mtu? Mwanasiasa, kwani siasa inazaa mtu? Mwanasayansi, sayansi inazaa mtu? Mwanariadha, mwanamichezo, kwani michezo inazaa mtu? Mwana maana yake yule anayejihusisha na lile jambo. Sasa mwana wa Mungu, kwa lazima Mungu awe kazaa? Kama anajihusisha je na mambo ya Mwenyezi Mungu? Ikawa mwana Mungu wao kaitafsiri kwa lazima awe kamzaa. Sasa wakati mwingine lugha, kwani ndani ya kaburi hakuna kitu kinaitwa mwana wa ndani? Sasa kimezaa nini kile? Ha? Basi ndio hayo. Turudi bwana. Dhahibun ila rabbi, mimi nakwenda kwa Mola wangu, sayahdini. Na kwenye aya nyingine imesemwa inni muhajirun ila rabbi, mimi nahama kuelekea kwa Mola wangu, sio dhahibun. Imetumika muhajirun mahala pengine, mwenye kuhama. Kwa hivyo ni hijra, anatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kama Mtume salamu alipotoka Maka kwenda Madina na masahaba zake. Tatizo la kuchukua maana ya kwanza kila mahala katika lugha linaweza likakufikisha mahala sipo. Haya. Kwa hiyo wakala inni dhahibun ila rabbi, kasema mimi nakwenda kwa Mola wangu ataniongoza. Yani naama mji huu, watu hawa ni wakorofi, hatuelewani kwa hoja zozote za maneno, za akili, weshakuwa wakorofi, na mwisho wanafikiria kuua hawa. Lo, hawafai. Rabbi, Mola wangu, habli, nizawadie mimi minasalihina, katika watu wema. Maanake nishaona jamii hii kumpata mtu mwema kazi. Sasa naomba utafute namna yote unayotaka wewe Mwenyezi Mungu, niletee watu wema wanifuate. Basi hawa siwawezi, nizawadie. Utakapomtoa mtoe uniletee. Lakini kwa hawa tena basi funza kadhaa, funza tu, hakuna kitu kingine. Hawa haiwezekani. Na Nabii Ibrahimu toke hapo atachelewa kupata mtoto katika maisha yake yote, na haya ilikuwa ni maisha yake ya ujana. Kwa hivyo anaomba apatiwe katika watu wema, azawadiwe tu waweze kumfata. Kaomba hilo habli. Ha? Saa ngapi sasa hizi? Adhana bado? Baada dakika ngapi? Ndo hapa hapa hatuwezi kwenda. Nafasi ya maswali kama yapo. Naam. Wa alaikum salam.
Nataka ufafanuzi kidogo, maana hapa nisome hizi aya, maanake tunasoma maneno ndio aliyoyasema Nabii Ibrahim kwa alikuwa anayatoa mdomoni mwake yeye, anasema ulikuwa tayari kashateremshiwa yeye, anayatamka tu, alafu anapewa kwa.
Nabii Ibrahim hakuteremshiwa kitabu, lakini alipewa nyaraka baadaye, sio mwanzoni. Zile suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa hivyo mpaka hapa alikuwa anatumia busara tu ya kichwa chake, lakini tunaamini busara ile ilikuwa ni ilham Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si wahi wa moja kwa moja, ni busara aliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kichwa chake ambayo tunaita ilham. Naam. Swali jingine kama lipo basi inshallah ziondolewe simu hizo. Inaonekana somo limefahamika sana, alhamdulillah. Rabbi habli minas salihin.